Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa Alhabib Mus'ab Podcast, karibu tena katika podcast ya wiki hii. Kama ilivyo kawaida, tunakutana siku ya Ijumaa tukipashana mambo mbalimbali ambayo yameweza kujiri, ikiwa na lengo kubwa hasa la kutuelimisha katika yale ambayo yatanufaisha duniani na hata kesho akhera. Kama kana wana inada, mimi ni Mus'ab Senior, hii ni Alhabib Mus'ab. Mama ni katika wazazi ambao wanatazamiwa kuwa na huruma sana kwa watoto wao na ambao wako tayari kufanya jambo lolote lile kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba watoto wao wanakuwa salama. Sasa mkasa huu unamhusu mwanamama ambaye alitaka kujaribu ama ambaye alikuwa akifanya, alitaka kumwokoa mwanae na kifo. Ilikuwaje hasa? Historia inatoka nchini Lebanon, ambako huko ni miongoni mwa taifa ambayo hivi karibuni imekutana na janga la mlipuko ambalo likaitumbukiza nchi hiyo kwenye umaskini. Kuna mwanamama huko nchini Lebanon ambaye alikuwa na mwanae ambaye yeye mwanae aligraduate, maanake alimaliza elimu yake ya degree. Sasa baada ya kumaliza, kama ilivyo kawaida, vijana wakapanga namna ya kuweza kusherehekea kumaliza kwao kusoma. Yeye na washikaji zake, jamaa zake ama rafiki zake wakapanga vizuri kabisa, wakasema bwana, ili tuweze kusherehekea na tuseme kwamba kweli tumesherehekea, itabidi tuende nje ya Lebanon, tuende tukasherehekee vizuri kabisa, yani mpaka tujihisi kwamba sisi ni katika watu ambao wenye bahati ya kusherehekea kweli kweli graduation yao. Basi wakapanga safari wao, wakaamua kwamba siku fulani ndio ambao tutakwenda. Lakini kijana yule kwa sababu alikuwa yuko na mama yake, akaenda mpaka pale kwa mama yake, akafika, akamwelezea mama, kuna moja mbili tatu ambayo tumepanga mimi na marafiki zangu, inabidi twende. Mama mtu akawa na wasiwasi aliposikia tu ile habari ya mwanae. Akamwambia, mwanangu, kwa nini uende huko mwanangu, wakati hapo uko salama, unaweza mkasherehekea tu hapa hapa. Kama mzazi akawa na shauri, akiwa na hofu kwa mwanae, usalama wa mtoto wake. Mama, mwanangu, mnaweza mkasherehekea hapa, kwani mpaka muende nje mfanye hivi? Akasema, mama, hamna bwana, tushapanga, tunataka tuende nje. Akamwambia, hapana mwanangu, mimi nina hofu sana na najisikia nina hofu tu na safari yako. Na kama jinsi ambavyo unaelewa, kuna nyakati kunakuwa kuna uhusiano fulani baina ya mtoto na mzazi kiroho, kiasi kwamba anapotaka kuenda jambo, kuna kama wazungu wanaita intuition ama sixth sense, ambayo huwa inakuwa kama vile uwezo fulani ambao Allah amejalia binadamu, tunakuwa tunaweza kuweza kujua kitu kinachokuja mbele, ama unasikia kama una hofu fulani hivi. Mara nyingi inaweza katokea ukalala ukamuota mtu au ukaota tukio ukashangaa limetokea, au inaweza katokea tu umekaa mtu anakuambia bwana, nataka kufanya kitu fulani, afu kama kuna kitu kinakuja kichwani kwamba bwana, huyu anachoenda kukifanya hichi sio kizuri, hali kama ile. Sasa wazazi wanakuwa nayo sana kwa watoto wao. Sasa mama huyu yeye akamwambia mwanae, mimi nina wasiwasi sana mwanangu na hii safari, sitaki uende. Mtoto akabembeleza pale, pakawa na mvutano mtoto na mzazi, vutana vutana. Mwisho wa siku kijana akatoka akaenda wakakata tiketi na wenzake, akathibitisha kwamba bwana, mimi hiyo safari lazima niende. Mama tuzo mbishi sana. Aliporudi mzozo kaendelea. Mama yake, sikiliza nikwambie, mama yake, mama yangu jamani, mama wake, nakuomba niamini, mimi nishakuwa mtu mzima. Mwanangu wewe. Sasa usiku ambao kesho yake ilikuwa ni safari ambayo anaondoka, yule kijana akapakia kila kitu vizuri tayari. Kwa bahati mbaya huyu kijana alikuwa hawezi kuamshwa kwa alarm, yaani hata atege alarm 100 chumbani kwake, zikiita grrrr, hasikii, yeye analala tu. Kwa hiyo mara zote, muda wote, miaka yote alikuwa akimtegemea mama yake ndio amwamshe kuwahi vipindi chuoni, kumwamsha asubuhi kwenda shule wakati alipokuwa akienda shule. Kwa hiyo akamwambia mama yake, mama, nakuomba saa fulani naomba uniamshe ili kusudi niweze kuwahi ndege yangu, ndege yangu inaondoka muda fulani. Kwa hiyo inabidi kabla ya huo muda niwe nishafika airport. Kwa hiyo naomba muda fulani niamshe. Mama yake akamkubalia sawa. Lakini kulingana na udhaifu wa huyu kijana, mwanamama akaona sasa ngoja atakoma mtoto. Muda ulipofika mwanamama hakumwamsha. Marafiki zake akaenda airport, wafika airport wakakagua mizigo yao, wakapita pale kwenye ile foleni direct wakaingia mpaka kwenye ndege.
Sasa wanashangaa mwenzao vipi? Sasa kwa sababu wanamjua kulingana na namna ambavyo wamemfahamu wakiwa chuo, wakajua kabisa huyu mpaka hata tukimpigia simu hataweza kuamka. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Basi mama mtu kama muda ule ambaye mwanae alimwambia muamshe alikuwa yuko macho, lakini akasema simuamshi. Basi ikafika majira kama ya saa 1 saa 2 vya asubuhi. Mama kazi zake harakati zake kama kawaida za kusafisha ndani, kamwacha mwanae kalala mpaka muda huo. Sasa kaenda sebuleni akawasha TV. Kuwasha TV akakutana na taarifa ya habari. Ile ile ndege ambayo mwanae alikuwa anatakikana kupanda, ile ile ndege ambayo mwanae ndo alisema yeye na marafiki zake wanataka kupanda. Muda mchache tu baada ya kuondoka airport, hajatoka hata nje ya mji, ikapata hitilafu angani, ikadondoka chini, ikaripuka. Subhanallah. Mwanamama akakaa chini, chozi linamtoka, akaanza kuangalia, anasema subhanallah. Kwa hiyo kama ningemkubalia mwanangu aende hii safari, saizi ningekuwa nalia. Na ripoti ikawa imeripotiwa katika chombo cha habari kwamba hakuna mtu hata mmoja aliyesalimika katika ile ndege. Kwa marafiki zake wote walikuwa wamepanga ile tour ama ile vacation ama ile celebration holiday ya kwao wao, ilikuwa ndio imeishia hapo. Kila mmoja alikuwa katika ile safari, kama aliingia kwenye ndege ile basi ndo kashamaliza. Yaani umemaliza kusoma, unakuwa na ndoto zako, unataka kutoka hapo kafa fulani fulani ufanye hivi na hivi, unapanga mkasherehekee sehemu fulani, alafu Mungu amesema sasa this is over. Mama akawa wakati huo na huzuni, analia akiwaza, je, kama mwanangu kwa pale ingekuwaje? Lakini wakati huo akawa na furaha kwamba hatimaye nimemwokoa mwanangu na kifo. Subhanallah. We na nikasema Allah akisema kun ni fayakun. Haijalishi wapi ulipo, umezungukwa na nani, utakuwa na nini, yeye akisema jambo lake kuwa linakuwa. Sasa mwanamama akashikwa na shauku, kuja nikamkurupua huyu bwege huyu. Mimi nimemwambia, nilikuwa namwambia tangia jana, hii safari mimi na wasiwasi nayo. Yeye kang'ang'ania tu, kang'ang'ania, nataka kwenda, nataka kwenda. Hebu nikamwamsha aje aone taarifa. Akaingia ndani, akamuita mwanae, we fulani, amka sasa uone, wewe si ulikuwa unang'ang'ania safari, amka uone. Kimya. Tukaa tu pale. Amka huko, acha kulala mtu mzima ovyo. Wewe ushakuwa, umemaliza chuo. Amka uone, mimi nilikuwa nakung'ang'ania mwanangu, safari sio salama, umeng'ang'ania. Kimya. Ule ukimya ukamtia shaka ule mwana mama. Akaona mbona sio kawaida yake huyu. Tena alivyokuwa na furaha na shauku ya hii safari. Kwa vile nimemuita tu mwanzo lazima angeamka. Mbona nimeita mara zote hizi? Sasa msogelee pale, anamgusa hivi mwanae, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtoto bwana naye katika usiku wake ule, malaika malakul maut akawa akamtembelea, akachukua kile kilicho cha Allah subhanahu wa ta'ala, akaondoka nacho na akakirudisha kwa muumba wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo wakati ule ambao ndege ilikuwa inaanguka, wakati ule ambao marafiki zake na huyu jamaa walipokuwa wakikata roho kwa ajali ile ya ndege, ndio wakati ule ule ambao mtoto wake na yeye alikuwa anakata roho akiwa kitandani amelala. Sio na mambo yanapokwenda hapo, kwamba Mwenyezi Mungu anapoamua jambo lake kitu fulani kuwa, haijalishi kitakuwa vile vile. Sasa akamtia hasara mtoto wake. Angemwamsha muda ule pengine mtoto wake angeswali, na hatua yake ya mwisho pengine ingekuwa ni salama. Sasa mtoto hajaswali, kamwacha makusudi apitilize, mtoto akakutana na mauti hajaswali suhi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah tunusuru sana na mwisho mbaya, na atujalie tu miongoni mwa wale ambao watapata mwisho mwema. Mimi pamoja nawe msikilizaji wa Alhabib Mus'ab Podcast. Huu ni mkasa ambao tumeona ni vyema tukakujuza siku hii ya Ijumaa uweze kuondoka na uelewa ama na ufahamu kwamba Mwenyezi Mungu anapoamua jambo lake kuwa basi huwa linakuwa. Haijalishi utakimbilia wapi, haijalishi utajificha wapi, haijalishi utajizungushwa, yaani utajizungushia vitu gani. Akiamua jambo lake kuwa basi jambo huwa linakuwa. Na sisi mpaka hapo bwana, ama na mimi mpaka hapo Na kwa imefika tama ya podcast ya siku hii ya leo. Ni matumaini yangu umejifunza jambo kwa mambo mazuri ambayo tumeyafanya, basi tunamwomba Allah atuzidishie mimi pamoja nawe. Na pale basi kuna mapungufu, Allah atunyoshe, atuondoshe tuweze kuwa ni wenye kufanya mambo kwa usahihi. Japo walinena kwamba mapungufu ndio ukamilifu wa mwanadamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.